الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب، يا رب، أمرتنا بالطاعة فهب لنا قوة عليها، ونهيتنا عن المعصية فاجعل بيننا وبينها حاجزا. ورأيتني طرق الضلالة والهدى، وعلمت أني لا أفر من الذي قدرت لي إن كان خيرا أو هدى، فاقبل بفضلك توبتي لك مخلصا، واصفح فإني قد بسطت لك اليد. وأشهد أن لا إله إلا الله يقول كليمه موسى: علمني ربي من تحب حتى أحب. علمني ربي من تحب حتى أحب. فيقول: يا موسى، إذا رأيت عبدي يكثر من ذكري، إذا رأيت عبدي يكثر من ذكري فأنا ألهمته فذلك أنا أحبه. وإذا رأيت عبدي لا يذكرني فأنا حجبته عن ذلك وأنا لا أحبه. وأشهد أن سيد العالمين محمد رسول الله خير من مشت على الأرض قدماه، سيدنا وسيد العالمين وسيد الآخرة. اللهم صل إلهنا على خير من صلي عليه، على من صليت أنت عليه وصلت ملائكتك عليه، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، فإن التقوى هي النجاة غدا، فإن التقوى هي النجاة غدا. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أيها الحضور الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة نزلا، وتقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال. اللهم آمين. خطبة الجمعة بعنوان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Khutba yetu tukiunganisha na khutba iliyochangulia Ijumaa iliyopita. Ijumaa iliyopita tulimzungumza Shahidul Mihrab Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na kwa siku hii ya leo tunaunganisha maneno yake bwana huyo ambaye aliyependwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana huyo aliyependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Fihri, ويلتقي مع النبي محمد العدنان في جد الرابع كعب بن لؤي. Hii ndio nasaba ya bwana Umar ibn al-Khattab, inaendelea mpaka kwa bwana Ismail.
Anashikana na Mtume kiundugu kwa babu wa nne ambaye ni Bwana Kaabi ibn Lu'ay. Kwa kifupi, huyu bwana ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni rafiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni ndugu yake kwa kizazi. Famarhaban bi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aslama bi Taha. Sayyidina Umar aslama bi Taha, alislimu kutokamana na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa suratu Taha. Alipoingia kwenye nyumba ya ndugu yake, dada yake mwana Fatima binti Ibn al-Khattab, lamma sami'a qawluhu jalla al-ula al-a'la, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Aslama Sayyidina Umar bitwaha. Hal hunaka insanun yastami'u ila hadha al-khitab thumma la yuslim? Je, yaweza kupatikana kwa mwanadamu akasikia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha asisalimishe kwa Mwenyezi Mungu? Hal hunaka insanun yafham hadha al-kalam fi dharrati damihi? Je, hal hunaka insanun yafham hadha kalamu rabbil bashar thumma la yasri hadha al-kalam fi dharrati damihi? Je, yawezekana kwa mwanadamu kufahamu haya maneno ambayo kwamba yatoka kwa Bwana wa viumbe, thumma la yasri hadha al-kalam, alafu yasitambae haya maneno kwake yeye, fi dharrati damihi, kwenye mishipa yake ya damu? Fasara fi damihi fa aslam fahima Sayyiduna Umar, Bwana Umar akaelewa maana ya Taha mpaka alipofikiria katika Ar-Rahman ala al-arshi istawa, fasara fi dami, maneno yakatembea kwenye mishipa yake ya damu, fa aslama, akaslimu Bwana Umar ibn al-Khattab. Hapo tunamuona Bwana Umar ibn al-Khattab wabaka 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 waqala ma ahla hadha al-kalam. Ya salam, ma ahla hadha al-kalam, ni maneno mazuri yaliyoje ikiwa yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahsana islama, na akaufanya mzuri ule Uislamu wake. Wa wadaa yadayhi fi yadi alhabibi Muhammad, moja kwa moja akatoka kwa ndugu yake mwana Fatima akaenda katika Darul Arqam. Hii ndio ilikuwa madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa daqqa albab, na akabisha na akafunguliwa. Alipofunguliwa moja kwa moja, wa wadaa yadaihi, akaiweka mikono yake miwili Bwana Umar ibn al-Khattab fi yadi al-habibi Muhammad, kwenye mkono wa Mtume Muhammad. Wanataka shahadataini, na akatamka shahada mbili. Wabayaahu, na akamsapoti Mtume, tena akamsapoti ala alhaqi wal adili, sio kumsapoti kijuujuu, alimsapoti kidhati ndani ya moyo wake Bwana Umar ibn al-Khattab. Wanataka shahadataini, akatamka shahada mbili amama nabii Muhammad al-Adnan. Waqala, La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Assalamu ala Umar yawma aslam. Assalamu ala Umar yawma aslam. Amani imfikie Bwana Umari siku aliyejisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu ala Umara yawma yub'athu hayya. Amani zimfikie Bwana Umari siku atakapokwenda kufufuliwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ruya fil ahadith, kama namna zilivyopokelewa hadithi nyingi juu ya Bwana Umar ibn al-Khattab. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwenye hadithi ambazo kwamba zilizopokelewa la baada yake hapo, salla hadratu nabii sallallahu alayhi wasallama yauma, hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Bwana Umari kusalimisha amri mbele za Mwenyezi Mungu, salla hadratu nabii Muhammad yauma salat alfajr, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallama ikiwa kama imamu mkubwa wa maimamu, akaswali swala ya alfajiri. Baada ya kuswali swala ya alfajiri, thumma khatama salata, akaimaliza ile swala yake, watamma adhkara, akamaliza zile dhikri zake kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma atadal, kisha akakaa kama kawaida yake. Thumma atadala kaadati liyuhaditha sahaba, ili kuwazungumzia masahaba. Faqala lahum, akawaambia, raaitu albariha wa ana fil janna, jana nilioteshwa usiku wa jana kuamkia leo nilioteshwa mimi niko ndani mwa pepo. Wa idha bikum turaduna alayya, na nikaonyeshwa nyinyi, tamuruna amama ainaya, mwapita mbele zangu. Wa alaikum qumsun, mkiwa mumevaa kanzu. Faminkum man yasilu qamisahu ila thadiyaihi, kuna wengine kanzu zao zilivyowafika kwenye sehemu za kifua. Wa minkum man yasilu ila rukbataihi, kuna wengine kanzu zao zilizowafika kwenye magoti au kwenye maondo. Wa minkum man yasilu hatta marra alayya Umar ibn al-Khattab, alafu akapita mbele zangu bwana Umar ibn al-Khattab. Fawajadtu alayhi thawban yajarjir, akapita mbele zangu ile nguo yake imefika chini. Fataajaba sahaba, masahaba wakaanza kustajabu. Waqalu wama tawiluhu ya Rasul Allah, hebu tufasirie hizi ndoto ulizoziota zinazungumzia nini? Yani wama tafsiru dhalika ya Rasulullah, hebu tuelezee tafsiri yake, tufafanulie. Faqala lahum tafsiru ruya, tafsiri ya ndoto mlizoziota, Umara dinuhu kamil, Umara dinuhu kamil, wa anna islamahu tamun shamil. Apewa cheo bwana Umari mbele za maswahaba kwamba huyu ile nguo yake ambayo kwamba ilikuwa imefika chini kabisa ni dini. Wewe ukiota umevaa kanzu au ukimwona mtu amevaa kanzu yamemetuka kanzu ile imemfikilia mpaka chini, basi tumfahamu, tumpe bishara nzuri kwa kwamba huyu dini yake iko sawa. Hadhihi shahada min hadrati nabii Muhammad.
Akapewa certificate Bwana Umari mbele ya maswahaba. Min ajab ma hadath, ajabu mengine yaliyotokezea li Umar ibn al-Khattab, anna Allah subhanahu wa ta'ala taratan kana yanzilu al-Qur'ana muwaffiqan li ra'yi Umar. Mwenyezi Mungu mwenyewe anateremsha aya za Qur'ani ambazo zinamlekea Bwana Umar ibn al-Khattab. Taala umani, kuwa pamoja na mimi. Yaqulu Sayyidina Umar, taala umai linandhura al-mashhad al-azim. Yaqulu Sayyidina Umar lilhabibi Muhammad, ya Rasul Allah, ya Rasul Allah. Wako Makka wanazunguka kwenye Al-Kaaba. Law ittakhadhna maqama Ibrahima musalla, kwa nini hatutukui hii makamu Ibrahim tukimaliza tawafu zetu tukaenda tukaswali pale? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ra'yun jamil, ra'yun jamil, umesema jambo lililo zuri, walakin ma umirtu, sijapewa ruhusa kufanya hivi. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fanazala aminu samaa ila amini al-ardi, fanazala aminu samaa ila aminu al-ardi, fi samai aminun wa fil ardi amin. Aminu samaa Jibril wa aminu al-ardi huwa sayyiduna Muhammad. Waqala lah, Bwana Jibril akamwambia kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakuamkua, wa yaqulu lak, na anakwambia maombi aliyoyataka Bwana Umar ibn al-Khattabi mimi nimeyakubali. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kuanzia siku ya leo tukweni makamu Ibrahimu muwe ni pahali pa kuswali baada ya kumaliza tawafu zenu. Na inaendelea hii kuanzia siku hiyo aliyoiomba Bwana Umar ibn al-Khattab ila an takuma saa, mpaka siku ya Kiyama. Tukifika baada ya kumaliza tawafu zetu, tunaenda kwenye makamu Ibrahim, tunaenda kuswali raka mbili. Raka ya kwanza tukisoma alhamdu na qulia, raka ya pili tukisoma alhamdu na qul huwallah. Wa hadha almaqam la yusawi almaqam, wa hadha almaqam la yusawi almaqam. Hadha alhajar min aljanna, hadha alhajar min aljanna, jiwe hili latoka ndani mwa pepo. Kama ruya fi alahadith, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, arruknu wal maqamu yaqutatani min aljanna, arruknu wal maqamu yaqutatani min aljanna. Jiwe pale lililowekwa kwenye Hajar al-Aswad na jiwe lililoko kwenye makamu Ibrahimu, haya majiwe yote yatoka peponi. Ndani ya Makka kuna vitu vitatu zatoka peponi. Hajar al-Aswad linatoka peponi, jiwe lile la makamu Ibrahim latoka peponi, mnyama ambaye aliokombolewa Bwana Ismail atoka peponi. Hapo tena, inna Allah subhanahu wa ta'ala Min ajabi ma hadatha, yaliyotokezea ya hayo ya makamu Ibrahim. Tuje kwenye sehemu nyingine. Sadatu wa sadati, haya bina ila Badr, tuondokeni hapa kwa nyoyo zetu tuende kwenye uwanda wa Badri. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani. Almuslimuna fi wadi Badr, Waislamu wako kwenye kiwanda cha Badri, ikiwa wako kwenye saumu, jua kali, lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule usiku wenyewe Mwenyezi Mungu akateremsha rehma zake, mwanzo akawapa usingizi wote maswahaba wakalala vizuri. Na wakati ikiwa wewe una hamu ya jambo, hasa ikiwa kwenye zicha, huwezi kulala. Ikiwa katika safari tu wewe huwezi kulala, itakuwa kwenye vita. Wakapata usingizi wakalala, na Mwenyezi Mungu akateremsha mvua, ardhi ikatulia. Wakaingia kwenye uwanda wa Badri asubuhi. Wa a'azza Allahu ahla Badr wa a'tahum quwwa wa izza, Mwenyezi Mungu akawapa ushindi pamoja na uchache wao, ikiwa wao ni watu 313 au yasemekana ni watu 314, ni hapo hapo hapo. Wa asra min al asra Badri, wakachekwa macheka makafiri macheka 70. Wastashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaanza kutaka shauri kwa maswahaba zake. Alula akataka shauri kwa bwana Abu Bakar. Bwana Abu Bakar akamwambia, ya Rasulullah, haulai qaumuna, hawa watu wetu, wa ashiratuna, famili zetu, khudh minhum alfidya, tukua faini kwao, tukua faini kwao, kila mmoja apige faini, atoe atakachokitoa, na ikiwa hana tutampa watu 10 awafundishe, baada yake ndio fidia yake. Fadhahika nabii sallallahu alaihi wasallam wasakata, Mtume aka Ismail akateka na akanyamaza kimya. Akamtaka shauri wa pili bwana Abdullah bin Rawah, walahu rai, naye akatoa rai yake. Wastashara al-Faruq, akamtaka shauri Al-Faruq. Man Al-Faruq? Faruq samahu an-nabi Al-Faruq lianna Allah, kwa ajili Mwenyezi Mungu, farraqa bihi baina al-haqqi wal-batil. Alikuwa haki bwana Al-Faruq akiweka kando na batili akiziweka kando. Alikuwa ni mtu mwadilifu, yani Al-Faruq Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Haya bwana Umar ibn al-Khattab wasemaje? Faqala ya Rasul Allah ma alayka illa an tuslama kulla qaribin ila qaribin linaktulahum jamia. Hakuna kutukua fidia, kila mmoja apewe mtu wake ambao uko karibu na yeye, ankatilie mbali shingo. Tukitukua fidia kesho watarudi tena hawa, lakini tukiwakata shingo hawa, kila mmoja atafanya adabu, sababu wengine hawatajaribu tena kufanya haya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukua, wa akhadha an-nabiyyu bi ra'yi Abi Bakar wa akhadha al-fidya min al-asra, akatukua rai ya bwana Abu Bakar na wakaitishwa fidia. Wafajia ghafla, subhana, idha al-awamiru tasduru min Allahi al-ali al-kabir, kabiru umana sama Jibril tatwi al-awfaq wa yatwi bi ajnihati as-sab'i at-tibaq Wayanzilu biqur'anin ala qalbi nabiyi Muhammad al-Adnan yutla ila yaumi al-qiyama, yutla ila an taquma as-saa. Ghafla Mwenyezi Mungu anamtuma Bwana Jibrili, amwambia haraka, teremka uende kwa kipenzi changu Mtume Muhammad, na umwambie kwa kwamba analaumu, anatoa lawama kwa hayo mlioyafanya kwa kutukua fidia. Rai iliyokubalika ni ya Bwana Umar ibn al-Khattabi kuuawa wote. Wama dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ardi turiduna arda ad-dunya, turiduna arda ad-dunya, mwataka nyinyi kutukua fidia, wallahu yuridu al-akhirah, na Mwenyezi Mungu ataka akhira. Wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima akhadhtum, yangaliwa kucha yale ambayo kama mlioyafanya adhabun adhimu, na ngaliwachia adhabu nyote. Fawadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadahu sharifu ala ra'sihi, akaweka mikono yake kwenye kichwa chake, wa huwa yabki, na akawa yuwalia. Wadumuu rasuli laysa biamrin hayyin, na matozi tunapomuona mtume yuwalia tusifahamuni matozi yake hayana usahali, kuna mazito yaliyomfikiria. Wa Abu Bakari yabki, wa Abdurrahman bin Rawahi yabki, idh tala alaihim Umar, bwana Umar akaja akawauliza yapi yanayowaliza? Qalu ijlis, wakamwambia kaa ya Umar waskut, nyamaza kimya. Wanadhara ila nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana Umar akamwangalia mtume yabki, faqala Umar tabki ya Rasulullah, mtume walia. Waqala alhabibu Muhammad haqqun lana albuka, haqqu lana albuka, ni haki kwetu sisi tulie. Waqala wa haqqu lana albuka, ni haki sisi tulie. Wa izzati llahi wa jalali, nikikuwa pia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law anzalat naran minas samaa, lau kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha kimondo cha moto kutoka juu, la ahraqna, sote hapa tungaliteketea. Wama naja minha ghairuka ya Umar ibn al-Khattab, hakuna angaliokoka isipokuwa wewe peke yako. Mwenyezi Mungu amekubali rai yako. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umara, Mwenyezi Mungu amejalia ile haki iko kwenye ulimi ya bwana Umar ibn al-Khattab pamoja na moyo wake. Rawahu al-Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi ma laqiyaka ash-shaytan salikan fajja illa fajjan ghaira fajjika. Bwana Umar, yale ambayo kwamba unaona wewe, ikhlasi yako, uchaji Mungu wako, hata shetani akukimbia. Mtume amwambia nakuapia kwa yule aliyeiumba nafsi yangu, Bwana Umar, ikiwa wewe wenda hivi na shetani yuwaja, shetani hukengeuka ndiye akakukimbia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana linnabiyyi an yakuna lahu asra hatta yufkhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.